Mimi naitwa Alexander Ntonge. Ni mtumishi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tabora, mmezoea kuwaita TUWASA. Mimi ni msimamizi mkuu wa idara ya fedha na hesabu hapa Mamlaka ya Maji Tabora. Awali ya yote nishukuru kwanza kwa kuja kunitembelea na kuweza kuongea machache kuhusiana na jambo letu ambalo linategemea kufanyika tarehe 15 Julai, kwa maana mwezi wa 7, tukiwa maarufu hapa Tabora kwa jina la Big Daddy. Big Daddy. Na ujumbe wetu wa mwaka huu wa 2022 23, 2023 inasema kwamba jali utu, kataa ukatili. Labda kabla sijafika mbali, nianze kwanza kwa msingi wa kueleza nini maana ya daddy au Big Daddy. Kwa lugha nyepesi ni baba, lakini hii kwa wenzetu daddy ni zaidi ya baba, maana kila mtu anaweza akawa baba, lakini hii daddy maana yake ni baba mwenye kujali majukumu yake na kuyatambua, huyo ndio tunamuita daddy. Lakini kama utaishia tu baba kuzaa kuonekana kama ni mwanamume, hapana, hii inakwenda mbali zaidi kwamba sasa wewe ni baba ambaye unatimiza majukumu yako, wewe unatekeleza kila kinachotakiwa kufanywa na baba katika nafasi yako. Lakini ujumbe wa mwaka huu unatuambia kwamba jali utu, kataa ukatili. Tunaona sasa hivi matendo ya ukatili yamekuwa ni mengi sana, na wakati fulani inakuwa inasikitisha unapoona matendo ya ukatili mengi yanafanyika hata ndani ya mkoa wako wa Tabora kidogo, hii inakuwa inasikitisha kidogo. Lakini lazima tuangazie msingi wa ukatili sasa hivi. Kwa nini msingi wa ukatili? Ukatili siku zote unatokea pale inapotokea wakati mwingine aidha pande mbili zimegongana au zimekinzana. Pale ndipo unaweza kukuta mmoja akamfanyia mwenzie ukatili. Lakini pia ukatili wakati mwingine unasababishwa na uelewa kuwa hafifu, na huu uelewa kuwa hafifu unapelekea wakati mwingine hata kwenye mambo ya kishirikina na mengineyo. Lakini pia ukatili unaweza kutokea kutokana na makuzi au malezi ya mtu mhusika alipokulia katika ile jamii. Ndio maana miaka ya nyuma wenzetu walikuwa tunaamini kwamba kuna kanda fulani au mikoa fulani watu fulani wakatili. Ile of course inatokana na watu kwamba jamii waliokulia na nini, mtu anakuwa kazi ya mazingira. Lakini kimsingi sasa tukija kwenye huku upande wetu sisi kama Big Daddy, tunajua kwamba hiyo siku ni siku of course maalum kwa wanaume kuweza kukaa pamoja na kuweza kujadiliana mawili matatu, kama wenzetu upande wa pili wanavyofanyaga kwao wenyewe kukutana mara kwa mara, lakini na sisi kwa siku hiyo ni siku ambayo tunaenda sasa kukutana kama wanaume na kuweza kujadilia yale yanayotuhusu, ambayo wakati fulani hata wenzetu pia wanaweza kuwahusu, lakini sisi kama wanaume tunaenda kukutana pale kujadili. Na wakati mwingine niseme tu wazi, sisi wanaume wakati fulani tunaonekana kama tu wakatili sana, lakini wakati mwingine tunakuwa tunasababishiwa kufanya huo ukatili. Ndio, unaweza kukuta umekaa na mama akasababisha kitu ambacho unaona sio, ikakupelekea kufanya hicho ambacho wakati mwingine kikatafsirika kama ukatili. Kwa sababu wakati mwingine tunaamini kwamba kufanya jambo baya, wazungu wanasema wakati fulani inakuwa kama unconscious action, yani kitu ambacho nakifanya hukukusudia, lakini baada ya kukifanya ndio unakuja kuona, kumbe nilifanya jambo baya. Sasa hizo unconscious action wakati mwingine zinasababishwa na hata ule upande wa pili wa wenzetu. Kwa labda tu nitoe usia au niseme tu neno moja kwamba ili kukataa ukatili inabidi jamii iishi kwa misingi ya kupendana na kuheshimiana. Kama mnakaa kwenye familia, mama fanya jukumu la kumheshimu baba na baba fanya jukumu la kumpenda mama. Mkifanya hivyo maisha yatakuwa safi kabisa. Labda niseme tunathibitisha kwamba mnamo tarehe 15 mwezi wa 7 mimi nitakuwepo mshiriki wa Big Daddy. Kwa wewe mwenzangu, rafiki yangu, na kuomba tujumuike wote katika hilo tukio. Tutakuwa pale katika ukumbi wa Lestaremi pale Tabora, ukumbi wa Lestaremi Tabora, maarufu wengine wanasema kwa wadadu. Kwa naomba wote tukutane kwenye usiku. Najua kuna mambo mazuri sana tutaongea, tutabadilishana, mambo yatakuwa bam bam. Asante sana.